Wale babu wale wamevutia kweli.
Wewe babu Ali wewe
Jesha.
Oya, namfuata ule.
Ona zogo.
Unasikia?
Mambo vipi? Mimi naitwa Yusuf Dibrave. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mpiga picha wa Alikiba wa sasa hivi ambaye Alikiba mara nyingi anamtagi sana pale Chaneno Chaneno. Wengi hatufahamu historia ya huyu kijana mpaka kukutana na Alikiba ilikuwa vipi mpaka Alikiba akaweza kumwamini na kumpa nafasi kuwa mpiga picha wake baada ya Chuichui. Tunafahamu kabisa Chuichui alikuwa ni mpiga picha wa Alikiba kwa muda mrefu sana. Picha ambazo tulikuwa tunaziona zina Chuichui, logo ya Chuichui pale. Picha za Alikiba zote ni jamaa alikuwa anaitwa Chuichui ndo alikuwa anasimamia kazi nzima ya kumpiga picha Alikiba na video zote ambazo Alikiba alikuwa anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na social media zake zote. Sasa leo tutakwenda kufahamu kuhusiana na mpiga picha mpya anaitwa Chaneno. Mimi naitwa Yusuf the Brave. Cha msingi ni kusubscribe kupitia channel yetu, ku like, comment pamoja na kushare. Mara nyingi tunaona Alikiba ana post picha huku chini ana tag Chaneno. Mara nyingi sana tunaona hivyo, na hata picha zile ambazo zilitoka kabla ya video ya Dodo kutoka, chini alimtag Chaneno ndio alipiga zile picha. Sasa hatujafahamu huyu Chaneno ni nani. Ni kijana mmoja hivi ambaye amehaso sana kutafuta nafasi ya kumpiga picha Alikiba, na alikuwa na ndoto hiyo ya kumpiga picha Alikiba kwa muda mrefu sana, na ameanza kumtafuta Alikiba toka mwaka 2008, 2009. Ni muda mrefu sana, na hii nafasi ni kipindi hicho ambacho dada yake ambaye ni marehemu kwa hivi sasa alikuwa karibu sana na Alikiba na alishiriki kwenye video ya Alikiba inaitwa Nakshi Nakshi, kipindi hicho kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa alimueleza dada yake ambaye ni marehemu kwa hivi sasa kwamba anatamani kufanya kazi na Alikiba, na dada yake alipromise kwamba atamkutanisha na Alikiba, lakini mwisho wa siku safari yake ilikatishwa kwa sababu dada yake alifariki. Lakini kitu ambacho alimwachia, alimwambia kwamba nafsi yangu itafurahi siku nikiona unatimiza ndoto yako kukutana na Alikiba na kuwa mpiga picha wa Alikiba. Ndio kitu ambacho aliachiwa na marehemu dada yake. Na safari yake haikukata tamaa, aliendelea kupambana ili kukutana na Alikiba. Mwisho wa siku alisogea sogea sana karibu na familia ya Alikiba, ikawa ni nafasi yake zaidi kumsogelea Alikiba zaidi na kufanya kazi na Alikiba, lakini bado kulikuwa na safari ndefu sana kukutana na King. Baada ya kuwa karibu na familia ya Alikiba ndipo ambapo aliona nafasi ya kuweza kuwapiga picha Abdukiba na wanamuziki kutokea pale Kings Music, mzungumzia Chidi kipindi hicho, Kili, K2ga, Tommy Flavour. Sasa mwisho wa siku safari yake kama ikawa inaelekea kukutana na Alikiba, kwa sababu pia aliwahi kudream kuwa na mpiga picha wa Alikiba. Kijana huyu Chaneno ambaye pia watu wengi maybe hawamfahamu, wanamuona tu Alikiba anamtagi pale na vitu kama hivyo. Safari yake ya kukutana na Alikiba ndipo ambapo pale ambapo walifanya show pale maeneo ya Mwenge pale Maisha Club, Kings Music walikuwa na show pale. Of course manager wa Kings Music anafahamika kama Rehema wa Visual Lab ndiye ambaye alitambua uwezo wa kijana huyu baada ya kuedit video ambayo alishoot kwa dakika chache tu ya Kings Music wakiwa jukwani, akapata nafasi kuedit faster. Ndipo ambapo meneja Rehema Visual Lab akawatambua uwezo wake na kuchukua namba yake. Sasa kitu ambacho kilipotokea ni kwamba meneja alimpigia simu Chaneno na kumwambia kwamba sasa atakuwa official mpiga picha wa wasanii wa Kings Music. So ikawa ni nafasi nzuri ya yeye kuwa karibu zaidi na Alikiba, lakini bado safari ikawa ni ndefu sana, na Alikiba alikuwa anasikia tu kutokana na kwamba hajawahi kukaa naye chini wala kuzungumza naye chochote, kwa sababu pia alikuwa anamsikia tu kwa wasanii wake ambaye pia walikuwa wanafanya kazi. So safari yake ya kwenda ikaenda hivyo mpaka siku moja meneja wa Alikiba ambaye anaitwa Aidan alipompigia simu aweze kwenda kushoot behind the scene ya wimbo wa Tommy Flavour hivi majuzi kati tu, wimbo unaitwa Omukwano. Ndipo ambapo Alikiba alimuomba mpige picha, na of course alivyomuuliza kwamba unaweza kupiga picha, basi alimpiga picha mbili tatu, na Alikiba alitambua uwezo wake pale na akaona kabisa ni kijana ambaye ana uwezo wa kupiga picha, na ndio safari ya kuwa mpiga picha wa Alikiba ikaanzia hapo. Na Alikiba sasa ni mpiga picha wake official kabisa ni Chaneno, baada ya mtu mzima Chuichui kufanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Na ndio safari ya kijana huyu ilipotimia kutimiza ndoto yake ya kumpiga picha Alikiba toka mwaka 2008 2009 alipoanza kuhaso na kuhaso kukutana na Alikiba, na miaka hii hivi karibuni ndivyo ambavyo amekutana na Alikiba. Sasa hivi ni official mpiga picha wa Alikiba kwa miaka hivi karibuni, na tunaona zile picha zote ambazo Alikiba anazipost kupitia akaunti yake ama social media zake zote zinapigwa na mtu mzima Chaneno. Kama una lolote pia la kuongezea kuhusiana na story hii hapa jamaa Chaneno, nadhani utakuwa umemfahamu vizuri. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia channel hii hapa for more info, for more updates.